Moja ya jukumu la jeshi la polisi kujibu swali hilo ni kuhakikisha kwanza usalama unakuwepo kwa watu, yani watu wanakuwepo, watu wanaishi, watu wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba, na kama ikitokea ndio jukumu sasa lile ambalo liko kwenye section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act inakuja sasa kwamba ikitokea umepotea, jukumu letu la msingi liko kwenye section hiyo ni kuanza kujua kwa nini wamepotea, wako wapi, sababu zipi zimefanya wapotee. Kwa hiyo jukumu la kiuchunguzi, la kiupelelezi, kama ambavyo umesikia baadhi ya wanazuoni wakieleza, mahakama ilivyoeleza wakati wakienda kuuliza swali kama hilo, basi jukumu letu pale ndio linakuja.
Umeeleza majukumu yako vizuri sana Kamanda Jumanne Muliro. Kuna vijana na viongozi wa Chadema, Deus Soka na wenzake, wamepotea na elekea miezi miwili sasa tangu wapotee, na umekiri ya kwamba jukumu lenu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba wale wote waliopotea mnajua ni kwa nini wamepotea na wako wapi. Nami nakuuliza, wako wapi wakina Deus Soka?
Kwanza nasikitika kwamba wewe umeshika watu wachache, Deus Soka na baadhi ya wachache ambao wametajwa, lakini jeshi la polisi kama taasisi kwanza linakiri kutokea kwa aina hii ya matukio ya watu kupotea, lakini watu kudaiwa kutekwa, na zipo sababu mbalimbali ambazo sisi kiuchunguzi tumekuwa tukikutana nazo ambazo zinasababisha matukio haya baadhi yake kutokea. Kwa hiyo wewe wakati unataja hao wachache, jeshi la polisi mimi kwa rekodi nilizo nazo imeshafanya mafanikio chanya na mengine hasi katika ufuatiliaji wa aina ya matukio kama haya.
Kama si hao tu,
Nataka kukueleza zaidi ya watu 37 ambao wamekumbwa na kadhia hii kuanzia mwaka 2018 tumeshapata majibu yake. Baadhi ya watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani, lakini baadhi ya watu waliodaiwa kutekwa na wengine kupotea tulikuta wamekufa, na tulipata sababu zilizosababisha wao kufa au kupotea, ambazo mara kadhaa tumekuwa tukizitolea majibu kupitia vyombo vya habari mbalimbali.
kwa nini ambao wanapotea ni wale ambao wanapotea ama kutekwa ni wale ambao wanaonekana kukinzana na serikali? Na kwa nini wanaopotea zaidi ni wa upinzani?
Sisi wachunguzi wa mambo hayo kwanza hatukubaliani na huo mtizamo, kwa sababu baadhi ya watu ambao mimi na wao nimefuatilia katika uchunguzi visa kama 37 sio wa Chadema kama watu wanavyosema, ni wa vyama mbalimbali wamepotea, vyama mbalimbali wametekwa. Lakini kwenye uchunguzi hata ukianza kumhoji kwenye mahojiano, ukienda mbali unakuta sio wa Chadema au wa CCM au wa ACT Wazalendo. Unaweza kukuta yuko kwenye vyama tofauti tofauti, lakini amekutwa na kadhia hii. Ndio maana mimi ninazo baadhi ya sababu zaidi ya 8 ambazo zinasababisha kutokea kwa aina hii ya matukio wakati tunavyochunguza na kukutana na mambo hayo. Na ndio maana kwa nafasi moja au nyingine, mwalimu wangu yuko hapa, atakumbuka baadhi ya maswala ya kiuchunguzi yanatakiwa kabla hayajafanywa uchunguzi, tusi prejudice, tusiyahukumu, tusiyafanyie hukumu kabla hayajachunguzwa, kwa sababu unaweza kukuta sababu za matukio yale tofauti na jinsi ambavyo unaelezea. Na ninazo kesi hapa ambazo naweza nikazieleza.
Unakiri ya kwamba matukio ya utekaji yapo kama ambavyo umekiri ya kwamba jeshi la polisi vile vile mnakiri matukio haya yanayoendelea katika kanda yako wewe kama kamanda, na unakiri ya kwamba matukio ya utekaji yapo. Hivyo tuseme ya kwamba umeshindwa kulinda kanda yako na umeshindwa kupambana na wahalifu na watekaji ambao wanateka raia katika kanda yako.
Kwa wale ambao wamesoma taaluma ya kiuchunguzi, somo la upelelezi ni somo ambalo liko tofauti kabisa na jinsi watu wanavyofikiri, hasa ukitaka kupeleleza kwa kufuata misingi ya haki, usionee mtu, usibambikize kesi. Ukifanya upelelezi kwa pressure, unaweza kujikuta unabambikiza kesi au watu kwa ajili ya kuridhisha watu. Investigation kwa kifupi sana, sio kama zile hesabu za kidato cha pili za simultaneous equation au quadratic equations ambazo ni rahisi, zina maksi mbili mbili. Upelelezi unahitaji utulivu, unahitaji taaluma, unahitaji justice, kwa hiyo hauhitaji kukurupuka. Kwa hiyo lazima umakini sana.
Hivyo kwamba mmeshindwa kudhibiti watekaji,
Kwanza sio kweli, kwa sababu kama tungekuwa tumeshindwa kudhibiti, kwanza nimekiri matukio yapo, lakini kama tungekuwa tumeshindwa kudhibiti, haimaanishi kwamba nakubaliana na hali ile, lakini kila siku, kila dakika, kila masaa 12 ungekuwa unasikia mtu katekwa au mtu kapotea.
lakini matukio hayo yapo.
Kwa hiyo vitendo hivi ambavyo vimetokea, kwanza serikali haturidhiki, lakini jeshi la polisi haturidhiki kwa sababu ya jukumu letu ambalo nimelieleza pale kwenye section 5 subsection 2 ya sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, kwamba tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha usalama unaimarika kwenye maeneo yetu, watu wanakuwa salama, lakini na hizi haki zingine ambazo zimeelezwa na wanazuoni hapa zinazidi kuwepo kwa watu na kuzingatiwa.
Na je, unafahamu ni watu gani wanaofanya haya utekaji?
Kwa baadhi ya kesi ambazo hazijafika mwisho siwezi kukupa majibu kama nilivyorejea pale, lakini kwa kesi ambazo tumekwisha zipata, kwenye baadhi ya kesi ambazo ziliripotiwa watu kutekwa na watu kupotea, ambazo ninazo zaidi ya kesi kama 37, nimepata sababu mbalimbali na watu hao kujulikana.
Kama
Kwa mfano, baadhi ya kesi ambazo tumekutana nazo, umekuta ni kesi ambazo mtu anafanya analipiza kisasi kwa mtu. Anamchukua, labda wanadaiana kwa kiwango kikubwa, amefanya dhuluma, anamchukua, anampoteza, na wakati mwingine hata anamuua. Lakini ripoti tunazozipata kutoka kwa familia ni kwamba mtu huyu katekwa na amepotezwa. Na wakati mwingine kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, watu wale ambao ni wahalifu kama wahalifu wengine wanakwenda wanajitambulisha kwa kutumia nafasi ya vyombo vya dola, na watu wanabaki na rekodi ile kwamba waliochukuliwa ni vyombo vya dola, lakini mwisho tunapokuwa tumewakamata unakuta ni watu ambao ni tofauti kabisa na taasisi zetu, na tumewapeleka mahakamani na mashauri yanaendelea. Hiyo ni moja ya sababu, lakini zipo sababu zingine. Kwa mfano, inapotokea kama wanawake wanatekwa, tunazo kesi za wanawake kutekwa. Ukiacha na kesi zenye mtizamo wa kisiasa, wanawake wametekwa, wamepotezwa, lakini baadaye tumekuta wamekufa. Unakuta ni grievances, mtu ana hasira, anamuua mtu, halafu anaripoti kwamba na yeye amepotea, na tunashughulikia kama taarifa za mtu kupotea, lakini mwisho wa mashauri tunagundua kabisa kwamba yalikuwa maswala ambayo ni ya ndani, ya hasira au ya madai, watu wanadhulumiana, halafu baadaye anakuja anafanya mauaji. Hizo ni baadhi ya cases. Lakini pia tunazo cases unaweza kukumbuka kule Songea, lakini hata Njombe, baadhi ya wafanyabiashara ambao baadhi yao ni wanachama wa hiki chama wanachokielezea, walipotea. Lakini tulikuja kubaini kwamba masuala ya kishirikina yaliingia katikati, wale watu wakapatikana, wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini tukaweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo niendelea
kwenye matukio haya kwa kiwango kikubwa lawama nyingi zimeenda kwa jeshi la polisi na mzee Kibao akakutwa akiwa amekufa. Na hawa watu ambao wana polisi mnasema muhusiki, je, hawa watu ambao wanajitambulisha kwamba ni maafisa wa jeshi la polisi na wako na silaha nzito, hii inamaanisha kwamba hata jeshi la polisi ninyi wenyewe mmeshindwa kudhibiti watu ambao mnasema sio maskari wa jeshi lenu.
kwanza nikurejeshe kwenye sheria zetu. Naona unashangaa watu kwenda na kujitambulisha kwamba wao ni polisi, Lakini mara kadhaa tumekamata baadhi ya watu ambao wanajifanya ni askari polisi, na sheria iko wazi. Watu wanajipersonate, watu wanajifanya ni askari polisi, wapo watu wanajifanya ni maafisa wa TRA, watu wapo wanajifanya maafisa wa usalama, wapo watu wanajifanya maafisa wa uhamiaji. Mara kadhaa. Hiyo ni aina ya makosa ambayo pia yamo kwenye jamii yetu na huwa tunawakamata. Kwa hiyo kusema kwamba wale ni polisi kabla ya uchunguzi haujafika mwisho, mimi nadhani tusijenge utamaduni huo. Ili kundi kubwa ni la watu ambao wana taaluma ya sheria. Tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka za kiuchunguzi ili zifanye kazi katika kuitafuta haki. Tunaweza tukajikuta kabisa tuna victimize watu ambao ni innocent, halafu baadaye tukaja kupata majuto. Ninazo unreported cases katika mashauri ya kiuchunguzi. Kama mnakumbuka mwaka 2013 pale Arusha kuna wakati wa vikao vya kampeni ya chama fulani cha siasa lilipigwa bomu pale, bomu kubwa, na wakati huo askari polisi walikuwa wanafanya ulinzi eneo lile. Bomu lile liliua watu 4 na watu zaidi ya 60 walipata majeraha makubwa sana. Nakumbuka kabla ya uchunguzi taasisi mbalimbali zilipiga makelele na wakavictimize jeshi la polisi kwamba limehusika na bomu lile, na wakamention kabisa specifically, nakumbuka mkaguzi mmoja wa polisi kwamba yeye ndio amefanya tukio lile. Wali prejudice proceedings hazijafanyika, lakini uchunguzi ulifanyika ukareveal kitu tofauti kabisa. Na ni kipindi kile ndio, kama mnakumbuka, viashiria vya masuala ya kigaidi viliingia kwenye nchi yetu. Baada ya kuchunguza, walikamatwa watu 4, na miongoni mwao walionekana kabisa wameshafanya mafunzo, baadhi ya mafunzo ya kigaidi, wamerudi na wakawa na mitizamo ya kiitikadi against kile chama, wakikituhumu kwamba ni chama cha Kikristu, kwamba kinafanya mambo ya Kikristu, na walitaka wafanye madhara wale viongozi. Wale watu walikamatwa, walifikishwa mahakamani na walipatikana na hatia. Lakini yule inspector yule alikuwa victimized kwamba amefanya yeye, na baadhi ya wanataaluma na social media zilimvictimize zikasema yeye ndiyo amefanya tukio lile. Lakini it was quite different. Na tulitoka pale tukajua mambo mengi kuhusiana na viashiria vya kigaidi kama ambavyo tunaona kwenye baadhi ya nchi Boko Haram wanavyofanya na maeneo mengine. Kwa hiyo likitokea tukio, miongoni mwa vitu ambavyo nashauri kama wanazuoni, wanataaluma wa masuala ya kisheria, tujenge tabia ya kuviamini vyombo vya kiuchunguzi. Na haiwezekani tukaenda kwa system kila jambo tume. Nyewe wote mna kumbukumbu, kuna kipindi serikali ya awamu fulani kila jambo ilikuwa ni tume. Kwa hiyo ilikuwa kama miradi ya watu kula pesa, tena ikapigiwa kelele.
Hivyo serikali hiyo ilifanya makosa kwenye jambo kama hilo.
Kwa hiyo lazima tuamini vyombo hivi. Vyombo vipo kisheria, vifanye kazi, lakini ikitokea kwamba jambo halijaenda sawa sawa, tutumie mifumo kama ambavyo ameitumia Rais wa TLC. Watu kuongea ni haki zao, kutoa opinions ni haki zao, kutoa comments ni haki zao, recommendations ni haki zao, lakini haiwezekani kila chombo kilichoundwa kisheria tukakikataa na kuamini kwa shughuli zitaenda kwa tume.